Nilifika pale lakini nikaondoka kikao kijaanza,
Ndio,
na watu wameunganisha tu kutengeneza nani story, lakini haina ukweli wowote.
ndio,
Ningekuwa sikubaliana na mambo ambayo wakati yanaambiwa nishaondoka, ningeongea mwenyewe binafsi, na kuna mahali popote nimeongea.
Ala,
Lakini kwa kweli sijagombana na mtu yeyote pale, sijabishana na mtu yeyote, wala sio sawa kutafsiri hivyo. Unajua mambo ya mpira kila mtu anatafsiri anavyoona yeye.
ndio.
Naweza kuwazuia watu kutafsiri wanavyotaka. Mimi si msemaji wa chombo kile. Nadhani ningemtafuta msemaji akaweka hali sawa sawa inavyopaswa kuwa.
Ni kiongozi wa muda mrefu,
Ndugu yangu, nikwambie ukweli, kama ningekuwepo nikawa nimeshiriki kila kitu, ningekuwa kwenye picha halisi ya kuongea, na najua Watanzania watu wataelewa kwamba kuna mtu atasimama ataongea kila kitu ataelewa, lakini hapo nitakuwa siutendea haki mpira kwanza kuongea hivi hivi hivi, sio sawa, sio sawa kabisa.
lakini Watanzania wafahamu kwamba Philemon bado yupo kwenye kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi.
Haya,
Hizo taarifa ni
ile kamati kweli nimeondoka kwa sababu mimi ni mshauri wa rais. Sasa kutakuwa na conflict of interest, ndio coincidence imetokea, naondoka, nilikwenda kuaga, naondoka, watu wanaunganisha na yaliyotokea, ndio kitu ambacho sikufahamisha vizuri.
Mshauri wa rais yupi sasa?
Rais wa mpira TFF ndio.
Wallace Karia. Kwa hiyo ukaona hapana, hauwezi ukawemo kwenye kamati wakati wewe ni mshauri wa rais. Kwani ina shida gani hiyo kiongozi?
Nadhani sio sahihi, kwa sababu mimi kama namshauri rais halafu nakuwa kwenye chombo kama kile, naweza kuwa na interest zangu au naweza kuwa na interest zake, watu wataona watu utendea haki mpira. Hilo ndio ambalo nataka niweke sawa. Kwa hili nimeondoka, lakini ni coincidence imetokea, naondoka na haya yanaamriwa baadaye, lakini haina uhusiano wote.